Mimi ni Matilda Peter, nyuma ya kamera yuko Ulwe Ara Ulwe. Karibu sana. Ikitokea mama amekupoint
Achana mambo ya mama.
kupata nyadhifa yoyote serikalini, utakubali?
Kwa hiyo huwezi kusema eti nchi labda inasema kwamba eti rais inabidi amtengue kila mtu kazi. Katiba inasemaje? Hayo mamlaka anayo. Wananchi wenyewe wanataka katiba kwa sababu mchakato wa katiba mara mwisho ulikuwa na maoni ya wananchi. Kwa hiyo nchi inavyoendeshwa inaendeshwa na katiba. Kwa hiyo hata kama wananchi wanataka nini, tuna lazima turudi kurefer katiba inasemaje.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Wewe ni mmoja kati ya hip hop artist ambao mlithubutu kugombea. Tutegemee pengine labda 2025 unaweza ukahamia huko Ukonga pale tukakuona kwa mara nyingine tena.
Hamna mtu anayejua kesho yake. Yaani hilo ni swala moja hapo. Mimi najiitaka kiongozi. Na hata wakati nafanya nagombea nilikuwa nasema kwamba sitokuwa, hata kama sitofanikiwa kuwa kiongozi wao, nitakuwa kiongozi nje ya mfumo rasmi. So mimi nataka kumotivate vijana wadogo zangu, kuwapa matumaini ya kesho yao na kuwa kiongozi na kuongoza kwa mifano ambayo ni bora vile vile, hususan upande huu wa sanaa na mambo mengine yote ambayo yamekaa kimaendeleo ya vijana. Sasa sio lazima niweze kuwa tena niwe mbunge au lazima nigombee ili niweze kucheza hiyo role yangu. Lakini mimi nilisukuma kwa sababu nilikuwa nataka changes kipindi kile, yasitokee kwa wakati ule na kule ndo nilipokulia, ndio maana nilifanya namna hiyo. Mimi Wakazi ni na asili ya Mara, kwetu huko mkoa wa Mara, Bunda, Maunyari, wapi pengine naweza nikaenda huko au naweza nikamake Ukonga juu ili katika nusu ya Ukonga iko Ukonga, nyingine iko Segerea, naweza nikaenda Segerea au nikarudi Ukonga kule kule kwa sababu mahusiano na watu yako karibu na nataka nilete mabadiliko kwao. So chochote kinaweza kutokea, lakini na vile vile inawezekana nisigombee kwa sababu kama ninavyosema sio lazima niweze kuwa mbunge ili kuleta mabadiliko katika jamii. Sauti yangu tu inaweza ikawa kubwa ya kutosha kuleta mabadiliko yanayohitajika.
Safi. No, tumeona uteuzi ambao umetoka kuzungumzia hivi karibuni kwamba mama amegusa maeneo mbalimbali, hata pia kwenye upande wa sanaa tumeona mwana hip hop mwenzio Nikki wa Pili ameweza kuteuliwa, amepata nafasi. Ulikuwa unatumia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo na mama amesema kwamba yeye haangalii hivyo vitu. Ikitokea anataka, anaona mtu anamwamini ama ana uwezo kumpoint mtu ambaye anaamini kwamba anaweza akailetea maendeleo serikali, yeye anakwenda naye. Ikitokea mama amekupoint kupata nyadhifa yoyote serikalini, utakubali?
Ujue kuchaguliwa, kama mtu akikuchagua kufanya kitu maana amekuheshimu. Kwa hiyo amekuheshimu na amekuamini. Kwa hiyo kama mtu akinya yoyote, achana mambo ya mama, hata kuna muziki tunaofanya. Unajua wasanii wako wengi sana. Kwa hiyo ukipigiwa simu ya show, bana tunataka kufanya show hapa hapa, wewe unafanya kwa shilingi ngapi au nini? Swala kwamba simu imekuja, piga huwa garagaza, inabidi uhakikishe yani ile simu haiendi bure. Kukataa ni ngumu kiukweli, yani itakuwa ngumu, labda sio kuna kitu na tatizo la kiafya au nini, yani saa moja ambayo itakuwa la utata sana kusema nikatae ofa ya kuitwa. Lakini amesema hivyo, lakini sidhani, sijaona kimatendo kama kimefanyika. Maana tunaona watu wa Chama cha Mapinduzi wanachukua staff kule wanaingia huku, waliokuwa kule wanatoka huku wanarudi huku. Kwa hiyo ndio hicho nimekiona so far, lakini sikatai, ujue vijana wapo, kila vyama ni vyama tu, lakini vijana ambao wako makini wapo wengi. Unaona, kwa hiyo it's like haijalishi mtu anatoka chama gani, ili mradi kama watu kweli ni makini, isiyo ya mambo ya kuwekana kupeana zawadi na favoritism tu za kipartisan. Mi sina shida yani kwamba mtu anatoka chama gani, na mimi najua kuna watu nawajua wako kwenye CCM ambao they are very bright, unaona. Kwa hiyo it's like hiyo mimi sio tatizo kwangu kabisa, na nikipata nafasi hiyo, heshima hiyo, nitaithamini, nitaipokea, I'll be honored, unaona, na kutenda hicho, lakini sijui nafasi gani unaongelea, I don't know.
Well, sawa. Nataka unitajie kwa sasa hivi new generation 5 artists ambao unawazingatia kwenye hip hop.
Well, it's very tricky. Na msanii mmoja anaitwa Fresh Like unaona, Pablo Fresh Like Tema Nation hiyo. Kuna Frida Amani. Frida Amani Fifi anashikilia bendera ya MCs wa kike. Naona sasa hivi yuko kama yeye na Rosary tu hapo, so wana nafasi nzuri sana ya kufanya poa. Frida Amani, Fresh Like Napenda Conboi Kanabino, unaona. He's very raw, he's very authentic, Yuko true to culture, to art. So nampenda Kanabino and nampenda mtu mmoja anaitwa Fred Muller, Frederick Muller, very talented na yeye yuko very raw, very unique na sound, anazingatia sana quality ya mziki wake. Hapa yenyewe ametoa album, unaona, na ayumbishwi na trend za wiki. Wa mwisho ambaye naweza nikasema tayari anafanya vizuri, lakini anaweza akafanya vizuri zaidi na naona ana team nzuri niko behind him, anaitwa Country Boy.
Country boy.
Yeah.
Well, thank you. Na kwenye upande wa Bongo Flava hapo unaweza ukachanganya mwanamke, mwanaume, wherever.
Si hata kule nichanganye na mwanamke na mwanaume. Kuna upande wanaoimba ambao wanafanya vizuri au wana potential ya kufanya vizuri. Kuna msanii anaitwa Louis, ni mpya, ana wimbo wake unaitwa Hennessy Corner, ametoa EP inaitwa Lights on Me. Kuna utambulisho, yeah. Timu yake imemwandaa vizuri na ana kipaji, so ana very good potential, sio tu Tanzania bali Afrika kiujumla. Louis. Kuna msanii anaitwa Chantel, Sue Chantel ni one of the artists ambao mimi nafanya nao kazi kuna bendi yangu, niko naye hata za Busara Zanzibar na Castle Show, naye niko naye. Sue Chantel ana opportunity nzuri sana. Kuna Frankie Mayston. Frankie yuko vizuri sana kufanya vizuri internationally na local. Kuna Tofa Jacks na hivyo hivyo, ana very good for international. Alafu kuna Sarafina. Sarafina yuko vizuri, she's a great performer na ana mziki mzuri, ni msikivu, she has the look ya kisanii. So nidhamu yake ya kazi inanifurahisha pia, kama hapa ndani ya miezi 2 kishatoa kazi kama tatu. So I think Sarafina naye yuko poa. Kuna msanii mmoja mwingine ambaye wa nyongeza anaitwa Atan. Atan anaandika sana vizuri, anaimba sana vizuri. Nishawahi kufanya naye kazi before na amefanya kazi sana na Rostam na kina Roma na Stamina. No, so ana nafasi nzuri pia naye kufanya vizuri katika industry. Yeah.
Sawa. Asante. La mwisho nililosahau ni kuhusiana na mchakato wa katiba. Tumeona kwa upande wa upinzani wanataka kwamba vitu viendeshwe kwa katiba, yani viende kwa protocol. Lakini huku upande wa pili wanasema kwamba wanaamini iko sio kipaumbele, kipaumbele ni kutekeleza yale ambayo wananchi wanayataka na kuhakikisha mambo yanakuwa sawa. Msimamo wako uko wapi?
Wananchi wenyewe wanataka katiba kwa sababu mchakato wa katiba mara mwisho ulikuwa na maoni ya wananchi. Kwa hiyo nchi inavyoendeshwa inaendeshwa na katiba. Kwa hiyo hata kama wananchi wanataka nini, tuna lazima turudi kurefer katiba inasemaje. Kwa hiyo huwezi kusema eti nchi labda inasema kwamba eti rais inabidi amtengue kila mtu kazi. Katiba inasemaje? Hayo mamlaka anayo. Kwa hiyo ni sahihi kuitaka katiba mpya kwa sababu hamwezi kuwa na katiba ambayo tayari nyewe wenyewe mlishakubali kwamba inahitaji mchakato wa katiba mpya na mkakaa chini mkapoteza fedha kuenda kuitafutia hiyo rasimu na kila kitu, alafu ghafla sasa hivi mseme sio kipaumbele cha watu. Na hususan baada ya mambo yote ambayo tumeona yanatokea, ambapo baadhi ya viongozi wamekuwa wana act kama wako above the law, above sheria, above katiba, na hiyo sio rule of law katika democratic state. Nchi za kidemokrasia haziondoshi hivyo. Yaani nchi yoyote haendeshwi hivyo unless kama tuko kwenye autocratic nani rule, lakini kitu ambacho hatupo. So katiba ikiwepo na ikifuatwa, nchi itaenda vizuri kabisa. Na kama katiba inatokana na mawazo na maoni ya wananchi hao hao ambao unasema tunataka tuwape vitu wananchi wanataka. Na kuna kitu kinaitwa holistic approach. Unaweza mkadili na katiba huku mnadili na mambo ambayo wananchi wanataka ambayo ni immediate. Unaona, yani huwezi kushindwa mtu kufanya kitu kama hicho kwa sababu nchi ni kubwa, rasilimali tunazo za kutosha na hata human resources ipo. Kwa hiyo hatuwezi kushindwa kuwa kuna kamati ya ambayo inadili na ile swala la katiba kwenda mbele, huku kuna watu wengine wako kwenye majukumu yao wanatenda. Unaona, kwa hiyo mimi hapa naunga mkono swala la mchakato wa katiba mpya kwa sababu ni sahihi na wakati wake umefika, ili tuweze kwenda sawa going forward, nchi iweze kuwa huru kama kweli, unless tukubaliane kwamba hatuishi nchi ya kidemokrasia, basi hiyo ijulikane tu, unaona, lakini sio tu tunasema hivi afu tunafanya vile, na tusijifiche chini ya vitu ambavyo wananchi wanataka. Hata wananchi wanataka katiba mpya, sababu katiba hiyo itasababisha tuwawajibishe baadhi ya watu ambao hawatendi vile vitu ambavyo wananchi wanataka, kwa sababu utasema eti wananchi wanataka maendeleo, tuwape vitu wanavyotaka. Usipowapa, je, wewe tutakufanya nini? Hatuna cha kufanya. Lakini kama katiba ikiwa na state clearly kwamba mtu ambaye hawajibiki na kwa hivi na vile, then we need the katiba first, alafu ndo tufanye yale yale. Kuna usanii tunavyoongea kwamba hatuna infrastructure.
Katiba acts like infrastructure kwa sisi kuna kutenda vitu. Kwa hiyo it's like bila infrastructure hata uwe na intentions za wapi wapi na wapi ni zako wewe mwenyewe binafsi. Lakini kama mwongozo upo, kanuni zipo, guidelines zote zipo sawa, inamaanisha vitu vitaenda smoothly na tutakuwa tuna refer ili kuhakikisha kwamba hatuendi off track, na vile vile tutakuwa tunawajibishana kulingana na vitu ambavyo tumekubaliana toka mwanzo. Kwamba wana mwanafunzi utakuja umevaa kaptula ya blue, shati jeupe, socks nyeupe, viatu vyeusi. Usipokuja sasa hilo ni swala lako wewe. Lakini sio unakuja na viatu vya njano alafu bila socks, alafu baadaye tutakapokuchapa ulalamike.
Sawa. Thank you so much. Anything for your fans na watu ambao wote wanakusikiliza na kukukubali na hata wasiokukubali pia.
Nawapenda wote wananikubali na wasionikubali, lakini cha msingi tuendelee kusapotiana, tusupport wasanii wetu wakubwa na wadogo, unaona, hususan wadogo tuwape nguvu, tuwa empower ili waweze kufanya mambo makubwa zaidi. Tunaomba serikali iweze kushirikiana na sisi wasanii, vijana, wabunifu ili tuweze kuleta maendeleo ambayo yatatunufaisha sisi wote, na asilimia kubwa ya nchi sasa hivi ni vijana. Mbali na hapo, mimi binafsi nashukuru kwa watu ambao wamenisupport muda wote na ambao wanaendelea kunisupport. Unaweza ukanipata kwa mitandao ya kijamii, Twitter naitwa Wakazi, Instagram Wakazi, ukienda YouTube ni Wakazi, kila sehemu ni Wakazi, ukigugu ni Wakazi. Sasa hivi hapa ninavyoongea nimeachia album ambayo ni live album based on my performance kwenye Sauti za Busara mwaka 2020. Naomba muende mkaistream Boomplay, mkaistream Apple, mkaistream Spotify, mkaistream na Deezer. Na very soon hiyo album nitaitolea documentary ambayo na yenyewe itakuwa itapatikana YouTube kama videos, lakini na documentary itakuja pia ili kuweza kuwahamasisha, kuwa inspire watu kufanya vitu vya level ile kwa ukubwa ule. Hicho ni kitu cha msingi sana. Mbali na hapo vile vile, of course, watu wengi wanafahamu nimekuwa naongea kuhusu work ethic, ni swala la management na kusaidia upcoming artists. Tutakuwa tunafanya hivyo vitu going forward, so kuna watarajie vitu under work ethic na Muse management, kwa sababu ni joint venture. Tutakuwa tuna deal na artists na kuwa empower na kuwapa na kutengeneza mazingira ili waweze kufanya vizuri zaidi. Lakini nilikuwa nimeahidi watu pia nitawaletea podcast, sababu watu wamekuwa wanapenda niwape madini sana, so people should be ready for some podcasts, kutangaza hapa na pale na nini, so people should be ready for that. Tutakuwa tunavifanya vile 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 very soon, so just support us, pray for us as we are praying for you. Muendelee kutusupport, mnunue kazi zetu, tunufaike, tupate hela, tusiendelee kuhangaika mtaani kama underground.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.